Adui yako atapoteza nguvu. Adui anayekusumbua, maadui wapo aina nyingi sana, mtazamaji wangu. Anaweza kawa ni adui magonjwa, inaweza kawa ni uoga, wasiwasi, wanaweza kawa ni binadamu, mwingine anakuchukia bila sababu, lakini pia wanaweza kuwa ni wachawi. Sasa utatakiwa utumie kitunguu swaumu, kitunguu swaumu garlic fresh, kitunguu swaumu hiki. Sasa ukishakuwa na kitunguu swaumu kama hiki, unatakiwa uwe na punje, unatoa unanyofoa hapo punje moja ya kitunguu swaumu. Wakati mwingine mtazamaji wangu, ninapokea simu, mtu ananiambia wakati mwingine anaogopa hata kuongea na watu, anakuwa na wasiwasi, hata kutembea barabarani anakuwa na wasiwasi, kujichanganya kwa watu anakuwa na wasiwasi. Unakuta wakati mwingine anasema maneno mabaya, mwingine anarogwa. Ukishaanza kurogwa, dalili yake kubwa ni kukosa usingizi usiku. Kama hauna pressure au kisukari ya magonjwa makubwa, hata magonjwa makubwa wakati mwingine kuna magonjwa ya kurogwa pia, unarushiwa ugonjwa. Unaona? Na dalili kubwa unakuwa ni ugonjwa ambao unakufanya usilale usiku, au unashangaa usingizi unakata tu usiku, yani hata labda pengine yani hujui hata ni kwa sababu gani, ama unakuwa na wasiwasi muda wote, yani ile ndani ya moyo, nafsi na akili hauna amani. Hata ukiona menda anapita wewe unaogopa, hata panya akipita wewe unaogopa, unatetemeka. Unakutana na watu hivi unajificha, yani unainamisha macho chini ama unabadilisha njia. Huo ni uadui. Kuna uoga, adui anaweza akawa hata akili yako ikawa ni adui. Kila kitu unakiogopa. Ukiishi na watu unaogopa, unajifungia. Huo pia ni uadui, ni wasiwasi. Na unaweza kuwa unafanya hivyo hujui, lakini kumbe umerogwa. Na kuna magonjwa ya kurogwa, kuna magonjwa mengine umeyaruka njia panda, mtu alifanya matambiko yake wewe ukapita. Mwingine umeshikana na mtu mkono ukapokea mamikosi, mwingine ulilala na mtu kupitia tendo la ndoa, kupitia seksi ukapokea mamikosi. Kwa hiyo vupo uadui wa aina nyingi sana. Naona kitu chote kinachokosesha amani, furaha hapa duniani, huyo ni adui yako. Sasa unawezaje kuishi vizuri? Na ikiwezekana kama mtu alifanya makusudi kurudisha ubaya, umrudie yule yule aliyeutuma. Atakuwa na kitunguu saumu kama nilivyokuonyesha, kitunguu saumu kama hiki, garlic, sawa, fresh. Utanyofua punje moja, punje moja kubwa, utanyofoa moja au mbili. Usiku unapotaka kulala, muombe Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu, ninahangaika, nafsi yangu haina amani, nafsi yangu haina furaha, ndoa yangu inanisumbua, watoto wangu wananisumbua. Mtu yani, taja watu wanaokusumbua. Halafu kwa mfano kama ni wewe mwenyewe binafsi ndio nafsi yako inateseka, utachukua pilo. Pilo ni mto kama huu unaolalia kitandani. Halafu hakikisha unakiweka ndani ya mto, huku namuomba Mwenyezi Mungu ifungue, kama ina zipu fungua, kama hii ina zipu. Unaona, kitunguu saumu hiki kiombee usiku kabla ya kulala. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba ukapate kuniondolea kama ulivyosema katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 5, nitalala kwa amani, nitatoa sadaka zangu. Unaona, wakati mwingine tujifunze kutoa sadaka. Soma kitabu cha Zaburi kwa Kristo sura ya 4 mstari wa 5. Mungu anaelezea juu ya kutoa zabihu. Zabihu ni kama kafara, lakini Wakristo wanaita zabihu sadaka. Soa sadaka mbalimbali kwa maskini, kwa vipofu, kwa changanya changanya kidogo kidogo. Halafu chukua kitunguu saumu weka chini ya mto, ndani ya piro hii. Weka, funga piro yako. Utaifunga vizuri hivi, usiku unapotaka kulala ilalie. Utamwambia Mungu, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaohukumu juu yangu utahukumiwa kwa mkosa. Lakini pia Mungu ametuahidi kulala kwa furaha na amani. Hatutahangaika usiku. Mungu alijua kuna mahangaiko ya usiku, kuna tauni za usiku, kuna magonjwa ya usiku, kuna uchawi wa usiku unaotembea. Unaona, unalala. Siku ya kwanza utalalia, siku ya pili muombe Mungu lala, siku ya tatu, si baada ya siku tatu kitoe hiki kitunguu saumu, hii punje ya kitunguu saumu ulioweka. Amka alfajiri saa 11, muda ambao usiongee na mtu, muda ambao hata watu hawajaamka. Ikiwezekana kanyaga chini kabisa, usivae ndara hata viatu. Toka nje ya nyumba yako, sema kuanzia leo mahangaiko yangu yameisha. Chukua hicho kitunguu saumu, kirushe mbali na nyumbani kwako, usikirushe mazingira ya pale nyumbani. Kama unaishi sehemu ambayo utaweza, kitupe chooni.
Flash kabisa na maji kiende. Au itapendeza zaidi ukikirusha mbali na nyumbani kwako. Kuanzia siku hiyo mahangaiko yote yataisha. Wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi, mtu anakuwa na wasiwasi hata wa kutembea, hata kuongea na watu, hata kujichanganya na watu. Wakati mwingine huo ni uchawi, ni uadui. Unaona? Sio wewe, nafsi yako inakosa amani. Nafsi, roho huwa inajua kabla kitu chochote kibaya hakijatokea. Nafsi inakuwa inafahamu. Naitwa Tabibu Lois, mtazamaji wangu, naamini katika sheria nguvu za asili na ulimwengu, yani universe. Lakini pia ninafanya huduma ya uponyaji, mtazamaji wangu. Ukiwa na ugonjwa sugu ama unafahamu mtu yote mwenye ugonjwa sugu, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Na ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ulcers, heartburn, kiungulia, tumbo kujaa gesi, typhoid sugu, amiba sugu, vyote nakupa dawa vidonda vya tumbo, dozi ya wiki 2 utakunywa na utapona kabisa. Soda pia kwa ajili ya asthma, pneumonia, mafua sugu, kikohozi sugu, magonjwa ya njia za hewa, unapona kabisa. Asthma natibu kwa wiki 3, unapona. Soda pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Pima kabla ya dozi na baada ya dozi kapime. Unaona? Soda pia kwa ajili ya kansa ya kizazi. Kwa upande wa kansa, mgonjwa aje hatua ya kwanza au ya pili, lakini pia awe na uwezo wa kula chakula, kwa sababu dawa ina nguvu sana sana sana. Na tuna dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanayowasha sana, yana virus ndani, au vinyama. Kuna vinyama vinaota hapa mwanzoni kuelekea katikati ya jicho, vingine vinaota hapa, na kutibu unapona kabisa. Ni dozi ya wiki 4, mwezi mmoja. Lakini kama macho hauoni mbali au karibu na unatumia miwani, hiyo dozi itaenda mpaka miezi 2. Lakini pia nitakushauri kupunguza vitu, kutumia vitu vyenye mionzi, vitu ambavyo vinatumia macho kama simu na kompyuta. Hata mimi mwenyewe binafsi nimeshagundua simu inaharibu sana macho. Unaona? Na tunayo dawa pia kwa ajili ya bawasiri, hemorrhoids, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Wakati mwingine vinasababishwa na kutokupata choo, constipation. Wakati mwingine unakaa kwenye kiti muda mrefu bila kutembea. Kama wafanyakazi wa maofisini, unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni anakaa kwenye kiti. Akitoka ofisini anaingia kwenye gari anakaa. Akifika nyumbani anakaa kwenye TV. Kwa mwili unakuwa hauna mzunguko wa damu wa kutosha. Inaita sana hemorrhoids. Lakini mwingine anakuwa na HIV, kinga za mwili zimeshuka, ukimwi. Ukimwi pia unaleta sana bawasiri. Unaona? Tumia dozi yangu kwa wiki 2 utapona kabisa. So dawa za matatizo mengi sana mtazamaji wangu, na dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Dawa kwa ajili ya kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja ndani ya siku 10 itakuwa normal 4.5. Soda pia kwa ajili ya pressure, pressure iko juu sana na kusumbua, moyo umepanuka, wakati mwingine umepigwa stroke kiharusi. Ukishapigwa stroke ni dozi ya miezi 2. Pressure ni dozi ya mwezi mmoja, ndani ya siku 10 itakuwa normal kama utafuata maelekezo nitakayokupa. Tuna dawa kwa ajili ya changamoto nyingi sana mtazamaji wangu. Mengine utaniandikia message, matatizo yote ya kansa, magonjwa ya pua, meno, masikio, magonjwa mengi sana mtazamaji wangu. Mengine utaniandikia message. Wakati mwingine simu yangu inakuwa ni reject. Sasa sijui ni network ama ni eneo naloishi, lakini tumia zaidi WhatsApp. Andika message. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali, KKK. Tena naiangalia hapa, sio nimeweka hapa. Unaona? Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Maana mpenzi wako, mume wako, mchumba wako anakusumbua, tunamtuliza tu, anatulia kabisa. Wakati mwingine anafanya vile bila kupenda ama anakuwa ameshafanyiwa madawa huko. Asante kwa kunitazama, ninakupenda sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.